Mtazamaji wa Mandai Online TV, na kusalimu assalamu alaikum, lakini pia nakusihi sogeza kiti ukae, na kama unasikiliza redio basi punguza sauti, au la una shughuli nyingine unafanya, naomba usitishe kidogo, unipe utulivu nikujuze baadhi ya mambo ambayo mwandishi Elvan Istanbul amekuandalia. Mambo hayo ni kumuhusu rais mstaafu wa awamu ya 4, Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Jina langu naitwa Mr. Kibaoni na leo nitakusomea makala hii iliyoandaliwa na mwandishi Elvan Istanbul. Ametusogezea mambo 10 ambayo anatamani mimi na wewe tuyajue. Mambo hayo yanamhusu rais mstaafu wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Kikwete, ambaye alizaliwa Oktoba 7 pamoja na viongozi mashuhuri wengi duniani. Hapa namzungumzia Vladimir Putin, huyu ni rais wa Urusi, lakini pia Askofu Desmond Tutu, ambaye hawa wote kwa pamoja inapofika tarehe 7 Oktoba wanasherekea siku yao ya kuzaliwa. Lakini jambo ambalo mwandishi angependa ufahamu kuhusu Jakaya Mrisho Kikwete, akiwa madarakani alikutana na msanii wa mziki wa kizazi kipya Nasibu Abduli, namzungumzia Diamond Platnumz, pamoja na msanii Idris Sultani aliyekuwa mshindi wa Big Brother Africa, na akawapongeza. Wakati huo Mondi alipata tuzo 3 za mziki wa Channel O na Idris Sultani aliibuka mshindi kwenye mashindano makubwa ya Big Brother Africa. Na jambo lingine, hata baada ya kutoka madarakani, Rais mstaafu Jakaya Kikwete amekuwa na utaratibu wa kukutana na wasanii nguli wa Bongo Flava. Utakumbuka hivi karibuni Rais Jakaya Mrisho Kikwete alikutana na wasanii wanaounda kundi la wanaume TMK wakiongozwa na Juma Nature. Hawa wote walikutana ofisini kwake Masaki jijini Dar es Salaam na kufanya mazungumzo. Lakini jambo lingine, mstaafu Jakaya Kikwete akiwa madarakani mwaka 2014 aliwahi kukutana na wanamuziki wa bendi ya Mlimani Park ambayo alikuwa akiishabikia vilivyo enzi za ujana wake. Akiwa madarakani, mstaafu Kikwete alikutana Ikulu na msanii wa kike Bi Rehema Chalamila, wengi wanamfahamu zaidi kwa jina la Raisi, ambaye ni msanii wa kizazi kipya hapa nchini. Na miongoni mwa mambo ambayo walizungumza, msanii huyo alimshukuru mstaafu Kikwete kwa msaada mkubwa wa matibabu yake ambayo yalitokana na matumizi ya dawa za kulevya. Kama ilivyo kwa rais mstaafu Obama wa Marekani. Mstaafu Kikwete ni mchezaji mzuri wa mpira wa kikapu. Alichezea timu ya shule katika mashindano mbalimbali. Lakini pia Kikwete akiwa madarakani alikutana na wasanii nyota wa filamu na muziki kutoka Marekani hapa nchini. Ilikuwa ni Julai 16, 2014. Walikuja kwa ziara ya kutoa mafunzo kwa wasanii wa Tanzania. Wasanii hao ni pamoja na Terence J, Tenkis, Mwendeshaji wa kipindi cha muziki kwenye televisheni ya Entertainment, yani E Entertainment. Lakini pia mstaafu Kikwete alikutana na wasanii wa muziki wa dance, Bongo Flava na wasanii wa filamu mwaka 2015 katika ukumbi wa Mlimani City kuwaaga wakati anaachia uongozi wa nchi, jambo ambalo alijawahi kufanyika kwa watangulizi wake. Kikwete ni rais pekee Tanzania ambaye alicheza muziki ukumbini. Ilikuwa mwaka 2015 alipokuwa akiagana na wasanii wa hapa nchini kabla ya kuachia madaraka. Ukiachana na Mwalimu Nyerere, mstaafu Kikwete ndiyo kiongozi mwenye tunzo nyingi zaidi za heshima. Ameshapata tunzo zaidi ya 5 za heshima toka aanze muhula wake wa kwanza mwaka 2005. Hizi ni baadhi tu ya sifa za Kikwete na kuhusu uhusiano wake na wasanii hapa nchini. Mwandishi Elvan Istanbul ameamua kudokeza kwa uchache tu. Makala hii imeandikwa na mwandishi Elvan Istanbul na kusomwa kwako na mimi Kibaoni. Mwendelezo wa makala hii inakujia kila siku za Ijumaa. Kikubwa, endelea kutazama Mandai Online TV. Subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu.